Ni hao mademu wanaitwa Lupita na Sarah. Hivyo ndio nimesikia wakijiita. Of which hata majina yenye wanatumia saa hizi sijui wameadvisiwa na master wao wa change ama wafanye nini.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LEVYNE TV. So guys, today we are here in another episode. So I think mmekuwa mkijua what's been happening. Na today I'm shocked hata mkiona nimekuja hapa. It's a very shocking episode. Na nimekuja hapa mkiangalia Richie ako poa saa hii. Richie nilikuwa nimeacha kum-air kidogo because hakuwa katika hali mzuri, but for now ako vizuri. Na yeye amenitafuta na akaniambia kwamba Levyne, kuja na Ramsey na kuja na Obina. There is something yenye nataka kuwaambia about the girl mwenye anaitwa Jode Sarah.
Sarah.
About Sarah na sister yake ambayo vitu vinaendelea. So akasema ya kwamba anataka because vitu ambavyo wamemfanyia pia ako ready kusema everything. So guys, just stay tuned hadi mwisho. Remember to like this video, give out your comments. Alafu guys, thank you so much for 65,000 subscribers. So let's head to 100K. Richie, mambo vipi?
Yes bro. Poa sana.
Mkoaje?
Niko salama kabisa. Nashukuru Mungu bro. Yeah.
Obina, how is you?
Yes, bro. I'm actually fine now. I just thank God for everything and give me another chance to see another day. Yeah.
Ramsey, unajua Ramsey anapenda kupatia simu, unasalimia mafans. Naambia ni vipi?
Hey guys, mkwaje?
Bro, leo asalimia na kizungu.
Hey, ni already nimesema hey.
Ah, hiyo yako na
Oh, hey. Hey guys, mkwaje? Hope mko fit.
kizungu.
Oh, hey guys. You fantastic. You doing good.
Wewe jamaa ananibamba tu mimi. Huwa naangalia kizungumza wewe anaongea.
You fantastic. You doing good.
Yeah, I'm trying to teach him.
Yeah.
Be now.
And I'll know.
Right now is teacher.
Yeah, I'm teaching him now.
Ah.
My teacher.
Oh, very well.
She's my oh.
Hii. Bro, unaniaibisha, salimia tu Kiswahili.
Anyway, guys, poleni poleni poleni. Anyway guys, hope mko fiti, mnaendelea poa. By the way, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu juu kwa siku ya leo naona ikiwa siku nyingine tena ya faraja na pia ni siku ya furaha. Faraja na furaha zinashikana. So niseme nina furaha na nafurahia by the way nikiona Richie kwa hapa saizi anaweza fanya hata ameanza kumea maso by the way, mnaona?
Soma sote.
Ako fiti. Hata siku hizi amejua kuvalia kofia, ameiweka hivi, ni msanii kama.
Mbona
Alafu pia nikifurahia hivyo Obina anacheka. So guys, mimi ukiona niko hapa hivi, niliwaambia siwezi acha Levyne bana. Penye Levyne anakanyaga tunaenda sisi wote. Ndio mmoja akichapwa mwingine akimbia mwingine anapeleka ripoti. So ndio maana mnaona tunakaa hapa hivi. Na sitaki ati niongee mingi sana. Tuko hapa kwa nia moja. Richie ametuambia tufike hapa hivi. Yeye alisema kuwa kama alikuwa ameamua kuongea ukweli wote, hataona kama tumekuja kufuliwa mahali ama kuja kuambiwa kudanganywa mahali fulani, na video ameipitia na ameona kila kitu, akose kutoka wazi. Sasa pia mimi niko hapa kutaka kujua hiyo uwazi yenye Richie amesema ameweka kwa mafumbo ni uwazi gani. Nataka tu ana afunguke juu amesema ako ready kufunguka juu yeye anajua saizi. Kwanza anasema akosi church, anaomba kila Sunday.
Bwana, Mungu amenitoa.
Nini unaona?
Otherwise, watu pia wanasema nishukuru Oga Oga. Thank you mazee.
Yeah,
Nimeona comment sana wanasema watu wanasema nikushukuru. Thank
Yeah.
hamna shida, mi niko sawa bro.
you so much. Yeah.
So mimi ndio maana nasema hapa hivi, wacha tuone Richie hapa hivi anataka kutuambia nini. Na Richie bro, si uko safe?
Eh bana, mimi kwanza kama sasa hivi kuna kitu siogopi.
Uko salama? Yeah.
Ni mtu anaitwa binadamu.
Ah, bro, unafanya fanya hivyo unaruka kwa
Ah, sasa niko nayo tu tunaona nikiongea hivi.
So mimi nakuomba tu bro, like weka tu kila kitu wazi na usifiche.
Eh bro.
Hata kama Salia alikuwa anakupatianga shoti moja anazima, leo ungefurahia tu ungesema tu kweli. Usifiche bro, ongea tu kweli wote, usifiche, unaona. Na pia kama ulikuwa unazama, venye mimi nilizama, nilikubali nikasema nilikuwa nazama pale hivyo. So pia ukisema tu kweli bro, usiogope bana.
Okay, Rosi.
Yeah.
Sasa siogopi anything. Acha ile Salia alikuwa anasema sijui atanifanyia nini.
Yeah.
Nashukuru Mungu ameniweka safe. Ndio pia naambiwa pia Obina ameniweka safe. Yeah. So mi mbona niogope? Yeah, siwezi ogopa kabisa. Kabisa.
So, wacha tuende direct to the point, si ndio? So guys, mimi nimeitwa hapa. After kuitwa Richie kuniita nikaambia Ramsey, tufike mapema huwa ambiange watu mapema mapema wajuange what's happening. Wajua Ramsey ndo 411. Yaani analetea 411 mkingojea ile kitu main. So, tumefika hapa na Ramsey, tumeita Obina.
Obina akasema, I know what you are saying, oh, I know. But tukaona the best thing, wacha tumleta hapa tujue kwa vipi. So Richie anataka kupasua mbarika na amekupasua like anaamua kusema
Pasua mbarika. Anasema ukweli.
Barika gani
yeah.
Mbarika, unajua kuna kuwa na mbarika mara mbili.
naelewa.
Kuna mbarika mwanamke na kuna mbarika amani. Sasa sijui umesema mbarika gani?
Sijaijua, mimi najuanga hiyo mbarika moja.
Yote yote kabisa.
Hapana, mbarika zinakuanga mara mbili bro.
Zinakuwa, hiyo bro lazima sasa nitaenda ku research.
Okay.
By the way, jaribuni, jaribuni kwa.
Kumbe ni gwiji, wewe ni gwiji.
Mimi ni gwiji, niwaambia Kiswahili na Kiswahili hamtanitoa.
Kiswahili ni chako.
Eh?
Kizungu ongeeni, mnisengenye.
Kizungu utaita mpaka wanaume shi.
Hata mkiniita shini, by the way, kwani mwanaume anakuanga? Si she.
Hata pia si hatujui bro.
She's cute.
Si?
She's cute.
Cute. No, cute.
Eh?
She's cute.
Wale bro.
No, she's cute.
Oh, he's cute.
Bro, nilikwambia siku moja
Yeah.
Oh, so Levyne.
utakuja kuniaibisha siku moja bro.
Oh, so Levyne is cute.
Yeah, he's cute.
Hii mimi no.
He is cute.
He is cute.
No.
Yeah.
Ai.
Okay.
No, she's cute now. She's cute. How can a guy be cute now? A boy is beautiful.
Oh, a girl is a, oh, a girl is a,
A girl is beautiful.
Wakati tena pia ndio mwingine.
yeah, beautiful.
No, a guy is beautiful now. Yeah, a boy. A boy is cute, handsome. That's it. Yeah.
We, sawa.
Sawa, anyway.
Itabidi umetafuta nani kando in the classes umeweka mfunzo.
Yeah, I'm trying to teach him. I'm trying to teach him because
Itabidi by the way mmeanza mnifunze funze by the way.
So iko hivi. Richie, back to the main story.
Yes.
Nataka tuambie umetuitia hapa tujue kwenda vipi. So, what's the reason umetuitia hapa?
Mi main reason nimewaita hapa ni kuona venye sijui kama ninyi wote mnachezewa akili ama kuna wenye wanajua information na hawashare out, but mi kitu nilisema ni moja guys. Mahali hao watu wamenifikishia, wamenipraise sana by the way, ni place yenye siwezi tena anza kuhide vitu zingine venye mnani advise hapo, sijui nikae behind the camera nifanye nini. No. We should tuongee ukweli, tuwashame the devil, si ndio? Kitu ya kwanza nitasema ukweli.
Nimeshika kidogo hapa. Mwekee endelea kusema kweli.
So mi kitu nitasema ya kwanza,
Leo mimi ndio nakushikia mic bwana. So ongea ukweli.
shika unajua vile unasema wewe ni Master Stati.
I'm the master.
So kitu ya kwanza nitasema niwaambie ukweli.
Rudi position yako bro.
Yaani nimeonjeshwa.
Ilikuwa tu kionjo. Ni hao mademu wanaitwa Lupita na Sarah. Hivyo ndio nimesikia wakijiita. Of which hata majina yenye wanatumia saa hizi sijui wameadvisiwa na master wao wa change ama wafanye nini, but it's okay.
How do you mean? Si majina zao hivi.
Mi pale kitu imefanya nikajua, mi ndo waambia ukweli.
Ah bro, wacha nikwambie bro, it's better like kutuambia ukweli kwanza.
That's niko hapa kuambia ukweli Levyne. Mi siko hapa. Mateso nimepitia ni mingi, hizi fika tena saa hizi nianze kusema sijui naongea vitu nikificha ficha. No. Hao mademu wako na different names. Sasa sijui hiyo majina wanaitumia tu huko kwa group yao wakifanya, alafu hizi ndio mmoja mwenyewe. But jina yenye huyo demu anaitwa Lupita anatumianga it's not that yenye anajiita Lupita. Dem jina yenye Sarah anatumia
Pia si jina lake.
si jina yake.
Ramsey.
Yeah.
Unasikia story?
Yeah, huyo demu anaitwa Lupita, jina yake main anaitwanga Brini.
Yeah.
Brinyi.
Brini. Yeah. Alafu
Si jana Sarah alituambia ama alitaja jina gani? Kale kademu nilimuuliza kale kademu akakuwa na nyama akasema eti na mimi jana, okay, jana nikauliza Sarah, dem fulani walikuja na yeye, walikuwa mademu wawili.
Brini ni sister yake huyo mwenye anajiita Sarah sasa. Hope mliona mnafana.
Sarah siku yenye alikuwa ameikwa Rosecoco kwa uso siku ya kwanza.
Tulisikogo tuna.
Yeah.
Yeah, now I remember.
Yeah.
Wenye mlimbeba walisema tulimbeba.
Kuna kengine kalikuwa hapo kakonde, niliuza jana Sarah akasema tu huyo dem anaitwa Brini. Ama alisema jina gani?
Sasa Brini ni huyo twin sister yake Sarah.
Yeah.
Unaona? Huyo
Mwenye kwa mayai.
Mwenye ako kwa mayai.
mwenye mlikuwa mnaita Lupita, huyo mwenye ako mayai sasa.
Oh, ako kwa mayai ya.
Alafu Sarah mwenyewe sasa sijui Sarah nimetoka wapi. Anyway ni sawa. Kitu hiyo hapa hivi ya majina hata sidhani kama inasaidia. Kitu kuja tu hapa hivi niwaambie ukweli about that huyo brother mwenye anajiita sijui brother ya Sarah nini nini.
Santos.
Santos, sijui ndo Santos ama nini.
Anaitwa Santos.
Pia si Santos ama wewe.
Bro, sasa Santos, mimi namjua kwa jina ingine, but sasa tumesema majina hapa haina maana. But kitu nimekuja hapa nikasema Levyne kuja unitafute. Nikwambie kweli sitaki muendelee kufunikwa macho, sijui mnasema sijui kwa hivi na hivi. Hizi hata ni wazi tu, hata sijui kama mlisikia hiyo conversation yake ya jana venye alikuwa anajaribu kuexplain. Niambie kitu ya kwanza, brother ya mtu. Sasa haka anampanguza parts.
I know that.
Ana
Obina. Bro, wewe ndio karibu na Obina.
Kuja hapa.
Wewe mpati.
Simama hapa mimi leo lakini yangu ni ya Kiswahili.
Ebu Obina, you want to say something?
Okay.
Yeah, you see, my brother, let me tell you, if you want to test the deepest of water, you don't need to be the obstacle of their mind now. You be the easiest way for their mind, the way they think.
You see? What Rich is talking about, I know everything.
So Obina anajua everything.
Nafanya tu hivyo lakini sielewi.
Umeelewa bro?
Yeah, what
Eka kwa Kiswahili bro. Eka kwa Kiswahili.
Okay, kile ambacho Rich anaongea ni ukweli kabisa. Maanake mimi najua hata jina nilitumia huyo msichana basi kumweka kwa yai sio lipita, sio lipita kabisa.
So wewe ulikuwa unajua yote.
Nilikuwa najua.
Na mbona sasa sisi hukutuambia?
Mbona niwaambie? Maanake mnajua mimi nafanyanga vitu zangu kisiri. Mbona niwaambie?
And Richie kuna kitu like Richie anajaribu kusema like huyo boy ama unajaribu kuweka aje?
Huyo okay, acha niseme sawa openly.
Sasa huyo okay.
Wacha niwaambie ukweli.
Acha niwaambie openly.
Wacha niwaambie ukweli.
Huyo boy ni
Aha. Unataka ngoja kwanza.
Ngoja.
Aha.
Kiukweli huyo boy, huyo kijana mimi nilikubalia ile kumpea motisha ili aropoke kila kitu. Elewa. Huyo boy yake huyo.
Eh?
Ukusikia nikisema huyo kijana yake huyo mpenzi wake ukisema akisema ukusikia ni ukisema nikisema
Huyo boy? Wait a minute. Wait, wait a minute.
Na ndio maana
Wait, wait a minute. Richie, is that what you wanted to say?
exactly bro.
yeah. Mimi najua kila kitu.
Huyo ni boyfriend ya huyo demo anaitwa Sarah huyo.
So that means ulikuwa unajua ni ile tu ulikuwa unacheza kama wewe.
Yeah, I knew everything. You see, yesterday I was telling her anything.
na ndio sasa
I wasn't active. I wasn't asking. I wasn't harsh. You see, I was talking less. Do you remember when I said now you won't ask this thing? Now you are seeing it. You cannot beg for it. You are seeing it. You hope you remember. You can go and revise that video very well.
wewe ona cheki Levyne. Levyne. Haina hata cha kupigia kijana simu. Tuende huko.
Huyo boy, alafu huyo boy unajua ni mtu ananijua vizuri sana. Apart from kuwa boyfriend ya Sarah, ako kwa deal moja na hao watu.
Fanya aje? Richie, sikiza. Ona mimi siwezi
Unakumbuka dada nikikwambia kuna hiyo deal haijabeba madem peke yake, kuna paka maboys, na nikasema sijui kama watafika mahali
Na sasa ngoja.
Wako wawili, wako
wajitokeze, unaona?
Haya, ngoja Levyne.
wawili.
Kitu inaanza kuniuma, kitu sasa inanidunga tu kwa matako tu saa hizi. Ni mtu mimi jana nikakutetea. Nikasema we ni mpole. Alafu saa hizi kumbe umekuja pale ulikumbe umeshika roskoko ya bibi yako ndio unapanguza, alafu unakuja kujifanya sister yako.
Unajua
Ndio maana nilikuwa nashinda unapanguzaje roskoko ya sister yako?
ni kitu ungefikiri unapanguzaje ni sister yako unampanguzaje damu za period, like seriously.
Ni upendo wa familia.
Upendo wa familia. Tena alimuita mami. Nikashinda kwani mami inatoka wapi?
Bro, si unaziita sister yako mama.
Ah, kuna bana Richie tunaenda.
Acha tuende mtaona reaction yao boy akiniona hapa.
Tunaenda. Ai.
Ananijua vizuri sana.
Hiyo mimi
Ni mtu ananijua.
Yeah,
ai bana, hii ni kubeba ufala. Yaani ni kama umenivalisha kasuruali kama mwanamke bwana.
Obina, Obina.
Ramsey, Ramsey, acha nikwambie.
Ai, hii ni kubeba ufala eh.
Wewe sema hivi. Basi if you are out of the deal, you'll always complain. But if you know everything concerning that thing, you won't complain now. You did not complain.
Na venye alikuwa amejifanya hapo priest.
I'm not complaining.
Alikuwa amejifanya hapo priest amekaa ungefikia anachoma mahindi kwa barabara.
Hope you listen what I said at first. I say that if you want to test the deepest of water, you don't need to be the
Tunaenda saa hizi.
Obstacle.
obstacle of that mind. You just be the easiest way for him kuropoka. And that's why I say now. Why is it
So,
Ai.
difficult for you to understand that?
iko hivi.
Hapana huyo boy, Amina, hapana bro.
Cheki, cheki, Ramsey, Ramsey. Ramsey, acha nikwambie.
Kubeba ufala ni kitu yenye sipendi.
Ametubeba but acha nikwambie hata mimi from that guy alikuwa anaongea like niliona kuna kitu haiendi right.
Mbona mnakubali kubeba ufala?
Unaona?
Wewe si ufala.
So
Mbona ukubali sasa ufala?
Ngoja, wewe ni first born. Manake mimi najua mimi ni first born. Alafu mbona unatubeba ufala bana?
Bro, hiyo kitu ilifanya nilicheka kwa nyumba peke yangu kama mwendawazimu jana. Nakwambia ukweli.
Anatubeba aje ufala lakini hivyo.
hebu rudia venye alikuwa
Anauliza tu ati wewe ndio
acha nikuwe sana kuja. Wewe ni first born.
Ana got feelings za nini bro?
eti mimi maana nilishakwambia hawa watoto wangu wadogo.
Eh,
Alafu unatubeba ufala bro bana. Eh bana.
kaka kaka kaka, kaka tulia.
Huyu jamaa anatubeba ufala bana.
Tulia bro,
Alafu
Kitu moja, nitakwambia kitu moja.
bro, yenyewe imekuuma. So iko hivi, acha niwaambie.
Hard feelings za nini?
So
hapana bro, nilionea huyu jamaa huruma paka nasema huyu jamaa ni mhumble kumbe
Ramsey hata alikuwa anataka kulia by the way.
Aliniuliza,
Ramsey kitu namuuma hapo ni machozi yenye alikuwa karibu kutoa.
bana bro.
Alafu je, pia mimi nimeona vile Ramsey alikuwa anahurumisha, nikasema sasa jamaa akajua nini nafanya anahurumisha.
Mimi hata siona siku hata naonea huruma Sarah. Nilikuwa naonea huruma huyo boy, alafu kweli watu wa Man U ni wajinga.
Man, you time bro.
Alikuwa amevaa t-shirt ya Man U.
kama mimi tena osha karibu wewe.
Nini? Nini?
Basi mimi mfano wao.
Wewe wafani wa Man U?
Alafu unajua pia ni mfano wa Man U bro, sasa usiongee vibaya about
Basi
Sasa check it.
Man U.
munipige basi.
Tulia.
Amana tukupige.
Tulia, tulia.
Au jamaa amenikasita, Levyne sikiza.
Ila sina lako sitatolewa.
Mimi hata fans kama mimba sina wakosea basi acha tu wakosea, lakini huyu jamaa ametubeba ufala bana.
So iko hivi, iko hivi.
Hiyo ni kunibeba ufala.
Ramsey alikuwa amehumble jana.
Iko hivi bro, yeah. Sorry sana kwa kuwa humble jana.
Ah bana, hapana bana.
Bwana jana bro umetulia nikashinda Ramsey anataka kulia.
Unajua nilikuwa nauliza tu jana nini itaniuma tu kitovu hivi kiasi tu nichokoro jamaa. Lakini namuona akiwa humble, kumbe jamaa ametubeba ufala.
Acha nikwambie kitu moja Ramsey. Nataka kueleza kitu moja.
Wewe na usu ungesema ulikuwa unajua tu umeona kama venye kitu ningefanya.
Mbona nikwambie? Wewe
Angelamba hiyo pad ya sister yake, yani bibi yake hapo.
Wallahi sikudanganya leo nipate hizo padi zikiwa hapo. Yeye ndiye anavalishwa hizo padi.
Alikuwa ona huyu jamaa jana alikuwa anatengeneza tu mali yake ikuwe safi, maybe apate venye atakuwa anagonga tena. Lakini sasa yake.
Ambie sasa labda agonge head style.
So
Yaani mnafurahisha hii.
Ndio anashinda mwanaume mgani anakula head style.
hey guys, guys.
Kumbe wewe mwanaume anakula head style.
Mnafurahisha mjamaa bro. Mjamaa.
Sikiza, wewe ningefanya explain akiwa ni boy. Unapata. Hapana, huyu jamaa bana ako na ufala bana. Alafu anamuita mami. Alafu anauliza tu vizuri, alafu anasema ati maana mimi sijui ni shiji nini nini. Bro, hiyo kunibeba ufala umenibeba hiyo walai.
Alafu si nielewa.
Ah, mimi kitu inaniuma bro.
Naelewa kwa
Jana niliona huyu jamaa huruma hata karibu nilie.
Sasa hiyo huruma yako ndio ilikuwa inafanya mimi mpaka nilikuwa najipata niko ni kama ni comedy.
So iko hivi.
Ndio unaonea mtu mwenye hafai huruma, imagine.
Iko hivi. Iko hivi, iko hivi, acha tufanye hivi. The best thing, ongea kwanza bro, basi ishe kwa roho yako.
Ngoja kwanza Richi, Levyne sikia. Nikuulize huyo jamaa bado ni mfanyikazi wa Sali?
Sasa obvious kama sasa amekuja sasa kutafuta nini kama kumbuka amekuja kutetea bibi yake.
Mbona nyinyi hamsikie nyinyi?
Si ni kitu iko tu open, imagine.
Acha niwaambie kitu moja. Mimi nilisema gold digger ni 7. Nasema ni 7 basi sasa wangapi sasa hivi wamejitokeza?
Wala huyu boy najaribu tu kuvuta picha yake tu hivi.
Wangapi wamejitokeza? Wacha nikwambie. Mimi narudia Ramsi unielewe vizuri.
Na mimi nitawaambia ukweli tu Levyne. Si boy amejitokeza mmoja. Kuna sasa unaona kama twin sisters wanakuanga na kila mtu boy wake. Sasa kuna mmoja amebaki.
Kuna mmoja shasema baadaye.
Kweli.
Shasema.
Mimi sitawadanganya, nitawaambia tu ukweli, kuna boy mmoja amebaki.
Ona mimi hata hakuna haja tunaongea hapa bana. Richi bana, sisi tunaenda.
Acha si ataenda kuniona, mtaona reaction zake.
So iko hivi,
Mimi kiukweli mimi
Concentrate kwa reaction zake ukiniona.
wacha niwaambie kitu moja, eh?
siendi hapo. Kiukweli mimi siendi hapo.
Wewe utaenda.
Mbona nadanganya?
So sikiza, acha nikwambie kitu moja.
Mimi siendi hapo.
Let's sikiza, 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 sikiza.
Ah, tunaenda na wewe. Tunaenda na wewe.
Ramsi, acha nikwambie kitu moja. I want to do this thing, tusifanye kinini kienyeji, sawa?
Nitaka mtu punishment ndio niende naye.
Tufanye hivi. Let's do this. Ikae a very good thing, sawa? Tuende huko. Tuingie like we don't know anything, sawa? Tuingie mimi na wewe, tuache Richi nje. Sawa? Once tumeacha Richi nje, Richi ataingia baadaye. So what we need to know ni reactions za huyu msee. Sawa? Tuangalie reactions za huyu msee. Unajua hata akiwa hapo hivyo, vitu kama ni watu wako na sali, that means si mtu like ni a normal person, ako na nguvu zake. Sawa?
But you have to be careful. Unajua sasa hii group ni mbaya sana.
Sawa? You have to be careful. Sawa? So that's why I'm saying
Alafu nilikuwa naona Ramsey unawasongea songea hapo.
Mimi sikuwa najua bro, kumbe jamani.
Be very careful.
angejua.
Be very careful, bro.
So guys, I think
Jamani mkundu ya siafu sana.
Ramsi.
Wewe huyu jamaa mweke.
Wewe mweleze sasa, sikiza.
Ah, wewe ona huyu jamaa ina No, huyu jamaa mweke hata masikio ya panya huyu.
Wewe mweleze sasa hivi hakuna kitu unaweza fanywa. Huko sasa.
Huyu jamaa ako na usenge.
Mimi nataka
So bro, utamfanyia nini bro?
kile kitu
Tupate kitu ni ukweli.
mimi nataka mfanye mimi aniongeleshe mbaya. Hivyo tu.
So wacha nikuulize Obina, what do you suggest? Twende huko tujue, unajua it's better kujua mapema ndio best.
Kwa kile ambacho nitamwambia nyinyi nendeni.
Sasa tuende.
Ah, tunaenda na wewe bro.
Mimi siendi.
Huyu jamaa ako na ujinga.
So iko hivi, kama Obina amekubali kubaki, wacha tuende, but chenye na suggest tusiende like twende tu tuone, tujue the reality. Sawa?
Yaani nendeni mtamuona.
Ah, mimi Mungu anisaidie tu hasira yangu niweke tu kwa kifua.
So guys, yeah.
Juu jamaa amenibeba ufala bana. Yaani bro unanibeba ufala, acha nikwambie ufala hata najua ufala ni bro ndio unatubeba ufala wewe.
So iko hivi guys,
Si fala. Bro, kubali kujiita fala.
Mimi bro bana najiona mimi ni fala huyu jamaa venye alifanya jana.
guys, nya alikubeba tusijali.
Walio nikubeba ndogo bro, yaani mimi unanibeba kama mimi ni chumvi.
So iko hivi.
Ai bana, huyu jamaa huyu jamaa amenibeba ufala, ametubeba ndogo bro.
Ramsey, tuliza roho, tuliza roho, tuliza roho, tuliza roho. So iko hivi guys, tunataka tufike huko. Najua vile nitacheza, nitauliza kina Ramsey vile tunaenda huko.
Wallahi bilahi acha nikwambie. Leo ananiambia hiyo penye alikuwa anasema ati hakuwa karibu, kama alikuwa Ukraine ama alikuwa ameenda kufichwa kwa makwapa ya Sali.
Bro, check it. Bro, check it. Bro, check it.
Labda alikuwa ameenda
Ananiambia leo.
Check.
Unajua, acha nikwambie Levyne, acha nikwambie kitu moja na madem.
Hao ni mafans. Hayuko hapo.
Oh, mimi nimejam bro.
Acha nikwambie, okay, acha nikwambie kitu moja na maboys. Maboys unajua huko wa operate kama madems. Boys ni mtu anatumwanga enda place fulani, utegee huko ulete matunda, unaona? Sasa maybe vile alisema alikuwa mbali, maybe alikuwa ametuma mission, huwezi jua.
Wapi la alikuwa
Wasichana ndio wao wanawake pamoja around, unaona?
amekuwa amelalishwa kwa mapaja ya Sali, sasa anakuja kusema hapa alikuwa mbali. Tuseme tu ulikuwa kwa mapaja ya Sali, uliogelea ulikuwa mbali sasa.
So iko hivi, iko hivi.
Wewe unanibeba ufala bro.
Ramsey iko hivi. Iko hivi Ramsey. Wacha tuende huko tusikie huyu msee anasema nini.
Tuliza kaka, shida wapi?
Bwana mimi
Sawa?
Tuliza, shida wapi bro?
bro mimi kutoka lai kutoka tu nizaliwe.
But Rams, unaona, acha niambie Rams kitu, Levyne.
Kutoka nizaliwe hata kama nilibebwa ndogo na Sali, huyu jamaa
Rams nisikize.
Ramsey, Ramsey.
ametubeba ufala.
Usiende pale uanze kupauka.
Ah, mimi sipayuka lakini
Acha kwanza tuone reaction huyu jamaa akiniona ata
Yeah, sawa.
wallahi bilahi huyu jamaa ametubeba ufala.
behave aje. Ndio.
So iko hivi, wacha tumalizie hapa. Guys,
Wallahi hata wewe ukirogwa tu weke tu mapua hata vidole kwa mapua wewe hata siwezi kuona. Bro unatubeba ufala wewe.
check it. Hao ni mafans bro.
Huyu jamaa ngolewe dika yake kwa uso huyu. Atubeba ufala aje.
Guys, guys, wacha tufanye hivi. Wacha tufike huko.
Tuone like kuna davi. So guys, part 2, part 2 na
Ona, sikiza Levin, ngoja part inakuja, lakini bibi yako ako na pusi kwa kichwa. Diki ndio unaweka kwa kichwa pia wewe.
Ai bro.
Wacha ukwambie wakulane vizuri.
Sa bro, sa bro, sa bro,
Mahead style ndio zitaenda vizuri.
My side.
sa bro.
Head hivi hivi sasa hivi ndio itawaki. Wacha nikwambie ukweli.
Guys, acha tufike huko tafadhali.
Ujinga ufanye itawaki.
Acha tufike huko. Stay tuned for part 2. Part 2 inakuja saa hii. Wacha tufike huko. Wacha niongee na kina Ramsey hapa kwanza. Ngoja Ramsey atulie kwanza, nimpatie maji baridi akunywe.
Pia mama tubeba ndoo.
Atulize hasira. Then tufike huko tuone on what to do. So guys,